Wakiandika na copy na paste inaonekana najua, kumbe si chochote.
Tumekutana kweli sasa.
Bana, sishindwi.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini.
Tuache tusome.
Ah, kusoma wapi bana? Mimi mwenyewe nishasoma sana mwanangu, lakini hamna chochote kilichofanikisha wewe.
Unachia begi wachi.
Okay, basi dakika 2 nakuwa nimefika hapo mpenzi wangu, usijali.
Haya, sawa. Haya.
Natambua umuhimu wa elimu, nisije ikosa nikajuta.
Mama yangu hana muda mchafu, yuko busy anakimbizana na shilingi. Nikubalie basi. John, I love you.
Na hiyo tabia yako chafu ya kudanga usipoiacha itakuja kufikisha pabaya.
Simu hii ya nani?
Kaniachia baba mdogo niangalie video.
Karen mwanangu, naomba ufahamu, matumizi ya simu na kuangalia video hupoteza muda mwingi ambao ungeutumia kujisomea na kufanya shughuli zenye tija. Video ni mpotoshaji mzuri wa maadili. Vijana wa rika lako wameharibu ujana wao kwa matumizi ya simu na kuangalia video. Huenda ndoto yako ni kuwa msanii mkubwa, lakini msanii bila elimu huwezi kufanya vizuri. Hao wasanii wakubwa mnaoshinda mnawaangalia wamesoma, ndio maana wanafanya vizuri. Simu na video vipo, ila elimu haiwezi kukusubiri. Umri huu ukipita, elimu nayo itakuwa imekupita. Mwanangu, naomba ujitambue, soma, ipende kesho yako. Naiomba hii simu.
Karen. Unaweza sababisha mimi nipewe adhabu hivi? Nitakuchukia mpaka pale utakapoacha kunifuatilia.
Priska, kukusaidia ndio umeamua unichukie? Wewe nichukie tu. Ila nitakusaidia hadi mwisho. Siwezi kuacha upotee njia wakati na kuona. Priska!
Priska, nimekukubali.
Hakuna cha kuongea, wewe nenda nyumbani, tutaongea baadaye.
Wewe ninyamazie tu, mimi naondoka. Begi lako utalikuta kwetu.
Kali, tahakikisha usomi na kukutumia nipendavyo. Wewe ni wa kuninyima uhuru mimi?
Hivi ni macho yangu au yaani muda kidogo tu hivi nimeenda chooni begi limechukuliwa. Wewe uliochukua begi, naomba urudishe. Wewe uliochukua begi, naomba urudishe.
Karen, kuwa mstaarabu basi. Unatupigia kelele utazani mtoto. Alafu Karen, na habari nzuri sana leo.
Zipi hizo?
Mwalimu Carlos anakutaka. Pale tu utakapomkubalia, utapata vitu vingi vizuri. Mimi ni mfano, naishi kama mtoto wa boss.
Nakusikitikia sana. Hivi ni lini utaacha tabia yako chafu ya kudanga? Hebu ipende kesho yako.
Wewe jifanye mlokole, utakumbuka shuka kumekucha. Okay, nipe begi nichukue simu nimpigie baby aje nichukue.
Nahisi kuna mtu atakuwa anafanyia mchezo. Kaja hapa kachukua begi lako kaondoka nalo.
Unasemaje? Yaani simu yangu ya smart, vitabu na madaftari umepoteza, ni lazima utalipa.
Nalipaje sasa? Cha msingi hapa tusaidie tumtafute mtu aliyechukua begi lako.
Yaani uibie wewe afu mimi nikusaidie kutafuta.
Na wewe umezidi. Kila siku kali nishikie begi langu, kali nishikie begi langu. Kwani mimi nilikuwa mtumishi wako? Na hiyo tabia yako chafu ya kudanga usipoiacha itakuja kufikisha pabaya.
Unachia begi wachi. Unachia begi wachi. Unachia begi wachi.
Priska!
Na begi lako.
Hutolipata kamwe mpaka utakaporudisha la kwangu.
Sawa tu.
Vipi, mbona unarudi shule?
Nimesahau kitabu changu kwa Queen.
Hakuna cha kitabu wala nini. Nimeona kila kitu. Umempeleka Karen na sasa unamrudia Queen, unabisha?
Ni kweli pia si kweli, umewaza kusiko kabisa.
Tatizo lako ni kufanya upendeleo. Unapenda Karen na Queen. Wananizidi nini mimi wale? Na hisi utakuwa upo sawa.
Kwa hiyo mimi ni mwenda wazimu?
Huenda, maana nakupenda uonyeshe ishara za kupenda. Jana nimekutumia kimemo lakini hujanijibu. Okay, isiwe tabu. Nikubalie basi. John, I love you.
Acha upuuzi wako. Huu sio muda wa mimi kujihusisha kimapenzi. Naipenda kesho yangu. Nimeamua kuipotezea ngono. Ole wako nifuatilie tena.
John, nitakupata tu. Hauna ujanja kunizidi. Nakupa wiki moja, utakuwa hapa.
Priska, mbona umeniacha?
Imebidi maana nimekuangalia kwenye anga zako sikuona, nikaamua kutembea zangu.
Nilipita kumwangalia John. Si unajua yeye ndo kila kitu kwangu.
Niambie.
Du, nimekukubali. Sikutegemea kama Colin angenasa kwenye mtego.
Mimi ndo Priska bwana. Nikipanga jambo lazima liwe. Na huu ni mwanzo. Utaona vitu vingi vizuri. Sasa begi langu utaondoka nalo ili liweke katika hali ya usalama. Si unajua mpango wetu bado hujakaa kama tulivyotaka.
Mimi naona ulitunze mwenyewe. Pia mamako atahitaji kujua maendeleo yako kielimu.
Mama yangu hana muda mchafu. Yuko busy anakimbizana na shilingi.
Du, una bahati kweli.
Kivipi?
Kwetu si baba si mama wanafuatilia kila hatua ya maendeleo yetu kielimu. Hivyo natumia mbinu mbadala kujihami.
Mbinu zipi hizo?
John ndo mkombozi wangu. Akiandika na copy na paste naonekana najua, kumbe si chochote.
Tumekutana kweli. Sasa nipatie simu ili niendelee kuwasiliana na watu ambao wananiweka mjini, afu begi langu utalitunza.
Priska, vipi? Acha zako. Unapenda hujui thamani ya kupendwa? We mkubalie. Priska nakupenda kufa.
Siwezi jaribu upumbavu huo, Elki. Watoto wa kike ni sawa na makaa ya moto. Je, unaweza kuweka kifuani na usiungue?
Uoga wako utakukosesha vitu vingi vizuri.
Kuogopa jambo hilo ndio usalama wangu, lakini pia sitaki kuanzisha mapenzi nisiyoweza kuiendeleza. Natambua umuhimu wa elimu, nisije ikosa nikajuta. Mapenzi yapo, ila elimu haiwezi kunisubiri.
Kwani ugumu uko wapi? Mi mbona nasoma na nina wapenzi?
Kusoma gani huko? Unapaswa unishukuru au nikakuseme kwa baba yako?
Unajua kwamba baba ni mkali kinyama. We nisaidie tu.
Nitakusaidia ila kwa sharti moja la kuwacha wasichana wasome.
Kusema ukweli, mi kuacha siwezi.
Vizuri, kama hauwezi, huu ndio utakuwa mwisho wa kukusaidia na urafiki wetu uishie.
John, nimekubali ushauri wako, nitawaacha wasichana wasome.
Hivyo nitakusaidia, ila nitafuatilia nyendo zako nione kama umeacha. Napenda usome, ufanikiwe kielimu.
Hello baby.
Eh, baby niambie.
Bibi, nilikuwa nataka uje unichukue maana nimetoka shule afu nimechoka.
Okay, basi dakika 2 nakuwa nimefika hapo mpenzi wangu, usijali.
Aya, sawa. Aya.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo. Mbona upo hivyo?
Mama, nimeibiwa begi la Priska pale shule.
Siku hizi wewe ni mtumishi wa Priska.
Hapana mama, nilifanya hivyo kwa nia njema tu na sikutegemea kama Priska angenifanyia hivi. Na mbaya zaidi kachukua begi langu kaondoka nalo.
Usijali mwanangu. Nenda kamchukue kaka yako Eliki, mwende kwa Priska mkalichukue begi lako. Huo utakuwa ni utani tu wa Priska.
Haya mama, asante.
Haya.
Baby, mbona umejinamia pale? Tatizo nini?
Bibi, hii simu yangu imepasuka, hivyo sitaki, nataka mpya.
Simu imepasuka ndo unanungunika sana, yani kama vile umepoteza kitu cha muhimu sana, simu kitu kidogo. Ha? Shike hivi visenti kwanza, najua hata una njaa hapo. Shika hivi visenti. Alafu jioni nitakutumia pesa kupitia simu yako hiyo. Ukanunue simu.
Asante baby.
Nitakutumia kama 350,000 hivi. Itakuwa nzuri.
Wow.
Basi twenzetu.
Sawa.
Haya bro.
Mrembo, kwa unampata tabu unatembea kwa miguu na wakati vyombo vipo kwa ajili yako eh? Sema mama nikupeleke popote pale utakapotaka. Uzuri wako tu unanitosha. Sihitaji malipo yote mama. Kwa unanitesa, mimi nakupenda mwenzio.
Kaka, mtuache tusome.
Ah, kusoma wapi bana? Mimi mwenyewe nishasoma sana mwanangu, lakini hamna chochote kilichofanikisha wewe. Njoo kwangu mama.
Hivi wanavyofungwa wenzenu hamjifunzi tu.
Ah, kufungwa wapi kama ni magezo ushachezea sana mama. Mimi nakupenda, yani kutoka moyoni. Hata washikaji zangu wanajua jinsi gani nilivyozimia kwa ajili yako mama. Mbona nataka kujipa shida? Mrembo sikia. Eh?
Ona sasa, ona. Tunakwambia tuache wasome utaki sasa. Ona kimechokutokea.
Chochote unachohitaji utapata.
Sikia nikwambie.
Naam.
Naipenda kesho yangu. Nimeamua kupotezea ngono. Hivyo, naomba uniache nisome.
Se, huyu binti sija kuona tofauti sana. Katika mabinti wote nimekwisha kukutana nao, huyu kweli kiboko. Niache nisome, naipenda kesho yangu. Mimi bana sishindwi.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini.